Ya, kwa kweli ni vizuri tukawa tunapeana elimu kidogo kidogo. Huwa inasaidia watu wanapata uelewa wa mambo jinsi yanavyokuwa yanaendelea. Nilikutana na mtu mmoja akawa ananiuliza kwamba daktari, ni vipi, kwa nini mjamzito haruhusiwi kulala chali? Sasa nikampa jibu na naona akawa amefurahi sana kulielewa lile swala, kwa sababu alikuwa akipata matatizo mbalimbali, lakini akaja kugundua kwamba yale matatizo yalikuwa yanasababishwa na yeye kulala chali. Sasa iko hivi, ujauzito unapofikisha wiki 20, yani hapo tunazungumzia ni kama miezi 5 hivi, huaga ukubwa wa kizazi umeongezeka kiasi kwamba unakuwa uko usawa wa kitovu. Uko usawa nini? Wa kitovu. Sasa unapokuwa usawa wa kitovu, ina maana kwamba mtoto kule anakuwa ni mkubwa kiasi fulani, na kadri mtoto anavyozidi kukua na kizazi kinaongezeka. Sasa uzito wa mtoto na ukubwa wa kizazi, mjamzito anapokuwa amelala chali, anakandamiza mishipa ya mikubwa ya damu ambayo inayokuwa usawa wa uti wa mgongo ambazo tunaziita, anyway, jina la kitaalamu siliseme, naweza msielewe sana, lakini elewa kwamba mishipa mikubwa ya nini? Mishipa mikubwa ya nini? Ya damu. Kwa hiyo anapokuwa amekandamiza ile, anaathiri mzunguko wa damu kutoka sehemu ya chini kuja sehemu ya juu, unaona. Na endapo mishipa hiyo itakuwa imeathirika na mzunguko huo umeathirika, damu inayopita ni kidogo au haipiti kwa kiwango kinachotakiwa, pale mama anapata kitu kinaitwa spine hypertensive syndrome. Unaona, sasa anapokuwa amepata hiyo hapo, anaweza kupata matatizo ya kichwa kuuma, presha ya kushuka na mengine yanayofanana na hayo. Sasa basi, nini kinaweza kutokea? Kinachoweza kutokea ni mama kupoteza fahamu. Mama kupoteza fahamu. Sasa akishapoteza fahamu, ukimleta hospitalini, badala ya kumhudumia katika hali ya kawaida, tunaweza kapelekea mama tukamlaza hapa. Unakiona hicho kitanda hicho? Tunaweza tukamlaza hapo. Tukimlaza hapo ni kumfanyia upasuaji na mambo mengine ambayo ya matibabu yakaendelea. Kwa hiyo tunaendelea kutoa ushauri, wajawazito msilale chali. Ukilala chali, tunakulaza hapo. Unaona? Kisha kulaza hapo, tunawasha na haya mataa. Unaona? Tunayawasha na tunakushughulikia ipasavyo. Acheni mbwembwe nyie, msilale chali, shauri yenu.